Huduma mtaani kwako ni kauli mbiu ambayo kwamba inatumiwa na Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB kwa lengo la kuhakikisha kwamba inawapatia huduma wananchi na kuwafikia katika vijiji vyao. Na sisi Jamii TV Online tumefunga safari moja kwa moja kufika katika shehia ya Mapofu, wilaya hii ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, kwa lengo la kuhakikisha ni kitu gani ambacho kwamba ZRB wanakifanya. Na sasa tumsikilize afisa uhusiano Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB ndugu Makame Hamisi anazungumzia kuhusu suala hili ama kauli mbiu hii ya huduma mtaani kwako.
Bodi ya Mapato Zanzibar imeamua kushusha hizi huduma kwa wananchi ama katika mitaa, katika jamii huko, kwa lengo la kurahisisha huu utaratibu mzima wa upatikanaji wa huduma zetu na wananchi. Itakumbukwa kwamba karibu huduma zetu zote zimekuwa zikitolewa katika ofisi zetu. Kwa hapa Pemba ni Chake Chake, Wete na pale mkoani. Lakini kwa Unguja ofisi hizi zinapatikana katika maeneo yetu ya ofisi kuu Mazizini na pia katika kituo chetu cha Paje, sambamba na zile baadhi ya huduma zinazopatikana kama bandarini kule na kituo cha mafuta. Kwa hivyo sababu kubwa ya kufanya ama za kuweka kambi hizi za huduma za kodi ni kuwapelekea wananchi huduma zetu katika maeneo yao ya jamii. Na kwa nini imetokea hivyo? Tumebaini kwamba wapo baadhi ya watu wengi ambao wanahitaji kufanya hizi taratibu za kodi, kulipa kwa wakati ama kurenew leseni zao kwa wakati. Wengine wanajisahau kwamba muda umefika wa wao kufanya yale kulipa, lakini wengine kwa sababu ya masafa hudhani kwamba masafa ni marefu na yanawawia vigumu wao kuwajibika katika kuja kufanya yale malipo. Kwa hivyo kwa kitendo cha sisi kusogea katika jamii, tunawapa nafasi na kuwasogezea huduma katika mitaa yao. Kwa hivyo inakuwa rahisi kwao kuwajibika katika kulipa kodi.
Huyo alikuwa ni afisa uhusiano kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB ndugu Makame Hamis, ambapo kwamba ametuelezea kwa kina lengo la kufanya ziara hii ama lengo la kufika vijijini ama lengo la kufika mijini kwa ajili ya kutoa huduma hizi ambazo kwamba Bodi ya Mapato inazitoa. Sasa tuwasikilize wananchi wanasemaje baada ya ZRB kuamua kufika moja kwa moja katika maeneo yao.
Kwanza mimi niwapongeze ZRB kwa kufika pahala wakaliona hili kama kuna umuhimu wa kushuka chini kwenye watu wanakoishi, hususani wilaya ya Micheweni, wilaya ambayo ni masafa makubwa kutoka Micheweni hadi Chake Chake ama Wete. Unaweza ukatumia nauli wastani wa shilingi 4,000 kwa siku pamoja na muda. Kuja kwa ZRB ndani ya wilaya ya Micheweni tumepata faraja kubwa, jambo ambalo inapelekea sasa watu ambao walikuwa wamesahau kulipia leseni zao pamoja na mambo mengine yanayohusu ZRB kupata mwamko mpya kutokana na masafa mafupi ya eneo la kulipia kodi.
Sasa itakuwa urahisi ni ile huduma inapokuja, na tuwapongeza sana watu wa ZRB kwa kufikiri na kutafakari kushuka kwa wananchi chini, yaani bila kupoteza gharama kwenda huku na huku. Wao ndio wanaofuata wananchi. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana.
Mtazamaji wa Jamii TV Online, umewasikia kwa kina kabisa wananchi ambao kwamba tumezungumza nao katika maeneo tofauti tofauti katika shehia hii ya Mapofu, na wakazungumza kuhusu swala zima la hii huduma mtaani kwako. Na mimi ambaye kwamba nilikuwa katika msafara huu, jina langu ni Muyaba Kombo, lakini kwa habari za ukweli na uhakika usisahau kusubscribe channel yetu Jamii TV Online. Asanteni.